E bana, huyu anaitwa DAYOO, yeye anajiita Mangi pia, au sio bana? Nilikwambia kwamba tutapiga naye story leo. Asante kwa ambao wananisikiliza kupitia 99.5 Ice FM. Mimi ni Gami D, Gami the Doctor, tiba ya burudani, Jumatatu mpaka Ijumaa tunasikilizana kupitia 99.5 Ice FM. Yo, DAYOO.
Leo
Yes, mambo vipi?
kama
Oh yeah, nataka tupige story kidogo mzee.
let's go.
Oh yeah. Na tuanzie kwenye ngoma ambayo umeiachia hii ya kuitwa Weekend. Wakati ngoma inatoka, kitu ambacho nilikiona ilikuwa Boomplay iliingia kwenye zile ngoma ambazo zimetafutwa zaidi. Lakini pia Audiomack ikaenda mpaka ikafika namba 4, na kwenye digital platform zingine ikawa ni moja kati ya ngoma ambazo zinatafutwa sana. Mapokezi yale nikawa najiuliza kwa DAYOO, unajisikiaje pia unapata picha gani unapoona ngoma inatoka siku ya kwanza inaingia kwenye top search, lakini pia inaingia mpaka namba 4 huko Audiomack, sehemu ambazo kwa wasanii wengine kumekuwa kugumu sana mzee.
Kwanza kabisa na niseme tu ni mashabiki, lakini pia ni kitu kizuri ambacho nimekiandaa. Tafsiri ambayo inakuja kabisa kwenye kichwa changu ni kuamini kwamba watu wananisupport, wananipenda sana, lakini pia hichi ninachokifanya ni kitu kizuri. Kwa hiyo inanipa pia nguvu ya kufanya vitu vingine vikubwa zaidi, pia kufanya promotion zaidi ya muziki na vitu kama hivyo.
Kuna ngoma moja ulifanya na Msamiati ile inaitwa Twende Wote, ni moja kati ya ngoma za mapiano kali sana, lakini ilifanya vizuri na watu tulikuwa hatujakuzoea huko kwa sababu ulikuwa ukifanya Bongo Flava. Inawezekana ni sababu mojawapo ya kufanya uje na hii Weekend.
Kwanza kabisa mimi niseme huu muziki wa design changu ya mapiano nimekuwa nikifanya ni muda mrefu sana, ninazo nyimbo hizo nyingi sana ndani. Na kipindi hata msanii yake ananishawishi kumtengenezea ngoma, pia idea ilikuwa inakuja na muziki huo, nikamwambia na muziki fulani. Walifanya kama nitumia beat nikawa nasikia.
Ina maana ngoma za mapiano mzee unazo nyingi sana ndani.
Ngoma za design ya mapiano ziko nyingi sana ndani. Yaani kama sema zipo, nadhani zipo zaidi ya kama 7 ambazo hazijatoka na ni kali zaidi ambazo zimetoka.
Okay? Kwenye kitu ambacho nimependa ni pale ambapo umekuwa uache asili ya ile Bongo Flava yenyewe, yani hata biti za mapiano sio unapiga piga makelele, unaimba na unaimba kweli mzee wangu. Hicho ni kitu ambacho nakipenda pia kutoka kwako.
Kwanza kabisa imekuwa ni kila unapotengeneza muziki wowote. Hata leo hii tuseme muziki ambao ukihamia ni zipigwe zile pigwa Afrobeat, mimi nitaimba Bongo Flava kwa sababu mimi ni real Bongo Flava, yaani msanii ambaye hata niimbe kwenye beat ya design gani, niimbe kwenye muziki wa design gani, bado utaimba Bongo Flava. Unaelewa? Ndio maana nimekuwa mara zote nikiwa natoa nyimbo ama muziki kwenye design tofauti tofauti. Mwa nimetoa benga kwenye Nana, lakini pia tumeona mapiano ambayo nimetoka, lakini ukisikia unasikia Bongo Flava, na hicho ndio kitu ambacho kinanifanya mimi niendelee kufanya vizuri, kwa sababu muziki wote unaopata nafasi ya kuingia, basi nafanya kile ambacho nimekuwa nikifanya muda wote.
Nimeona pia umekuwa na kawaida fulani hivi wakati unataka kutoa ngoma una ile lazima uulize Instagram kwamba unaachia kipande kidogo alafu unauliza hii itoke lini. Lakini haikuwa hivyo. Juni 28 uliuliza pia ngoma ya kuitwa My Gosh itoke lini, lakini haikutoka, ukaja ukatoka na ngoma nyingine kabisa ilikuwa inaitwa Nana. Nini kilitokea?
Kwanza kabisa lile la kusema kwamba mimi huwa nyimbo nyingi huwa nazifanya kama masiara, lakini nimejifunza kitu kutokana na Weekend. Unajua Weekend nilishare kwenye Instagram bila kujua kama hii ngoma inaweza kukaa vizuri. Nilikuwa sijui kabisa. Kwa hiyo nilipopost kwenye Instagram nikaona watu wengi wametuma message, wamenijibu, kuna mastaa baadhi wamenijibu wakubwa kabisa dada zangu, lakini pia kuna watu wengi raia, mashabiki wanapenda muziki wangu, wanapenda muziki, wamenitafuta sana wadau wa muziki, wakaniambia mbona hii ngoma mbona kali? Yaani sasa tufanye video pili, sasa tufanye collab, sasa tufanye hichi. Wengine wanataka itoke, unajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo ikaleta tena serious. Mbona kama hii ni kwa serious sana, na nyimbo ilikuwa haijaisha, nipata shida kidogo kuitoa, sababu pia ilikuwa inatakiwa ifanye collab, lakini haikuwa ndani ya muda collab, ilikuwa ifanyike remix pia na vitu kama hivyo. Nimejifunza kuposti ngoma kwenye mitandao ya kijamii kabla haijatoka, pia ni mbaya zaidi kwa mashabiki. Nadhani inawafanya mashabiki wanakuwa wanaisubiri huo wimbo, angali wewe ulikuwa haupo kwenye ratiba, inaweza kuletea pia shida msanii.
Vipi kuhusu sasa ile My Gosh?
My Gosh ni nyimbo ambayo imeshirikishwa na Dylan. Nadhani ilitoka na ilifaa vizuri, Lakini sio kwa vile ambavyo tulikuwa tumetegemea.
Hii generation yenu bana, mmekuwa mnafanya vizuri sana kwenye mitandao, kwa digital platform mnafanya vizuri kinoma noma, lakini hatuwaoni kwenye show za mikoani, yani huko hamuonekani kabisa. Hata kama zikifanyika basi Dar es Salaam ni zile party za washikaji fulani, lakini kwenye show za mikoani hatuwaoni kabisa. Yani sijui nini ambacho kipo ambacho hatujakifahamu bado.
Ya, ni kweli kabisa, lakini tunapanga process ambayo itakuwa nzuri zaidi ya kuzunguka kwenye mikoa tofauti tofauti, sio tu kwa ajili ya show, lakini mimi natamani pia nitakapokwenda kwenye mikoa yoyote nifanye interviews 4, 5, 6 na vitu kama hivyo, ili kufanya nyimbo zangu ziendelee kufanya vizuri. Pia ni wasiliane pia na mashabiki ambao wapo sehemu ambao wanakuwa wamefika husika pia, ya kuona kama process nzuri zaidi ya kufika sehemu mbalimbali.
Wakati nyinyi mnafanya vizuri kwenye digital platform, wasanii wa Kongo pia wamekuwa wakilalamika kwamba mnaharibu ule mziki wetu asilia wa Bongo Flava, yani mnaleta usasa ambao mnakopi sound za Nigeria, mnakopi kama hivyo sound za South Africa. Mwisho wa siku ile Bongo Flava halisia kama imekuwa inapotea hivi kutokana na ninyi wasanii wa kizazi kipya. Kwako sijui unalionaje hilo?
Kwanza kabisa mimi siwezi kumlaumu mtu yote kwa sababu muziki ukiingia ndani nadhani unausoma vizuri. Mimi ukifuatilia vizuri nimekuwa nikipigana na Bongo Flava kwa muda mrefu sana tangu nimetoka, sijawahi kuimba muziki mwingine wowote. Sasa hivi nimekuwa kutoa Weekend ambao ni ladha tofauti. Mimi nadhani ni mashabiki wanavyoamua. Na pia msanii kuishi kwenye muziki kwa miaka mingi ni kufanya kile ambacho wanahitaji mashabiki. Mashabiki wanahitaji kusikiza muziki wa kucheza, wanahitaji kusikiza muziki wa kufurahi. Sio season ya kwamba mashabiki muziki wa Bongo Flava kuimba wakasikia uzuri wako na kuimba vizuri. Kishapita huko. Na msanii pia katika ukuaji wake inabidi afanye vitu tofauti tofauti ili aonekane anapiga hatua. So mimi siwezi kuongea chochote kuhusiana na brother, na mimi naamini pia muziki wao ni mzuri kwa sababu mimi muziki wao unafanya mimi niendelee kuimba na nifanye muziki mpaka leo. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba wanachokilia kiko sawa, lakini pia kwa upande wa msanii kama msanii ni kubadilika. Kama unavyoona tunatoa Bongo Flava, tunatoa mapiano, lakini simaanishi kwamba hivi ndio nitaimba mapiano tu mwanzo mwisho, hapana. Mimi naweka muziki wangu na hata nikiwa beat ya mapiano, nikiwa beat ya hip hop, muziki wangu ule ule.
Okay, kama una jambo la kukamilisha labda ongea na mashabiki zako tumalize.
Kwanza kabisa mimi nawashukuru kwa support yao, lakini pia ningependa kuwakaribisha kwenye kusikiliza wimbo wangu mpya wa Weekend. Unapatikana kwa digital platform zote. Kwa hiyo nashukuru kwa support na upendo ambao wanasikia siku, na mimi pia kushukuru Iringa na Njombe kwa support kubwa sana. Nadhani nakuja Iringa hivi karibuni. Nitakutana pia na mashabiki zangu wa huko. Ndio kuwashukuru pia Mbeya, na pia kushukuru Mjengoni kwa kunifanya nipate interview leo na kuendelea wimbo wangu mpya, na nawapenda sana na Mungu awabariki.
Oh yeah, pamoja sana.
Nashukuru.
Oh yeah, huyo ni DAYOO. Nilikuambia tutapiga naye story, nadhani tumeenda vile ambavyo imebidi kuwa na vitu kama hizo hapa. So bana, kutwa mara tatu ndo mpango mzima tunazungumza kwa sasa. Kaa tayari pia na sisi tupo tayari kumpokea mgeni, unajua. Kwa hiyo mgeni, karibu sana mjini Makambako, karibu sana mkoani Njombe.